Ndugu Wanahandali, mpo? Tuko hapa kwenye dirisha dogo la kuchagua diwani wa kata yetu, kwa sababu aende kuendeleza gurudumu la maendeleo kwa ajili ya kata yetu. Uongo ukweli? Uongo ukweli? Sasa ndugu mgeni rasmi, nadhani tuliongea juzi, nilikuwa nimekopwa na chama chetu kwenda Ngorongoro na kule kuna uchaguzi mdogo. Tulifiwa na mbunge wetu ambaye alikuwa naibu waziri. Dirisha dogo hili Ngorongoro na wao wanachagua mbunge. Ndugu mjumbe wa halmashauri kuu, kwa sababu najua jina lile ulishiriki kupitisha. Kwanza cha ajabu na nilichokiona cha Mwenyezi Mungu, mgombea kula anaitwa Emanueli, na hapa nimekuja anaitwa nani? Emanueli. Na mnajua siri ya jina la Emanueli kwenye kitabu chetu kitakatifu cha Biblia. Wanangorongoro watamchagua yule kwa zaidi ya 90%. Sasa na nyie Wanahandali hamtaki kumchagua Emanueli? CCM oye! Lakini tunatumia fursa hii pia pamoja na kukiombea ushindi chama chetu, lakini tunaendelea kwa sababu mwaka jana tulifanya uchaguzi na CCM ndio imekabidhiwa ilani ya kuleta maendeleo. Kwenye ilani tumesema na tuliwaahidi tutawasomesha bure. Mheshimiwa Samia anaendelea kusomesha bure, endelee hii. Elimu msingi bila malipo ipo haipo? Lakini kikubwa ameenda kuongeza, tulikuwa tunajua udahili wa wanafunzi unaongezeka kila mwaka, uongo kweli? Na muda huu tulikuwa tunakimbizana na michango kwa ajili ya madarasa, uongo kweli? Leo mama yule mzazi mlezi ameshusha pesa kujenga madarasa nchi nzima. Nani kama Samia? Mheshimiwa mbunge, wewe utaongea zaidi kwa sababu unajua umepewa hela nyingi kujenga madarasa. Mwakani hakuna mwanafunzi atakaa chini. Nani kama Samia? Lakini kwenye fedha zilizoletwa, na nashukuru Mungu nyie mmepiga hatua. Alikuwa ananinongoneza mbunge hapa kwamba hii kata ni ya Ulaya, uongo kweli? Nasikia hapa maji mnanunua kwa kadi. Mimi mwenyewe nimetoka mjini siyajui hayo mambo. CCM oye! Kule tumezoea luku tu, huku maji. Mambo mengi ya kimaendeleo yanaendelea. Handali, vitongoji vyote umeme upo haupo? Rais Samia anaendeleza kushusha hela, miradi mikubwa izidi kuongezeka, umeme uendelee kuwa wa uhakika. CCM oye! Kwa hiyo mimi nawasihi na ninawaomba, kazi inaendelea, kazi ina tuwaomba mkamchague ndugu yangu Emanueli aende akakamilishe figa la tatu, ili yeye akashirikiane na Lusinde Kibajaji pamoja na Rais Samia ndani ya miaka 5 mpaka 2025 maendeleo makubwa tutakuja kuyashuhudia. Kwa sababu ndugu mwenyekiti wakati anafungua alisema CCM ni wastaarabu. Tunachokiomba, macho yenu yaone, masikio yenu yasikie, pua zinuse, maendeleo yanafanyika. CCM oye! Basi sio mkutano wangu huu, ni mkutano wa kakaangu, lakini nimesimama hapa ndugu wangu Wanahandali kwa niaba ya jimbo la Mvumi wilaya ya Chamwino kuwaeleza kama Mungu alimshusha Adamu kwenye ubavu wa Adamu akatoka nani? Basi kwa wanamvumi Mungu amemshusha mbunge Lusinde, kwenye ubavu wake yuko Mariam Ditopile, sambamba kuleta maendeleo. Nashirikiana vyema na kakaangu kwa moyo mmoja, moyo thabiti, ili tuwaletee maendeleo, kwani hiyo ndiyo silaha ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Basi.
Basi naomba tarehe 11 na mimi umeniomba utaniandalia mkutano wa kufunga, japo jeshi limekodiwa kidogo kule, nitawaambia bwana nyumbani nahitajika, maana huwezi kuruka bila kuagana na nyonga. Naomba mjitokeze kwa wingi, usalama upo, mpige kura. CCM oye! Samia Suluhu safi! Kwa majina naitwa Mariam Ditopile, hiyo ni kwa ufupi, kwa sababu utambulisho na umaarufu wangu ni mbunge mfupi kuliko wote, lakini mwenye majina marefu. Ili kurahisisha mambo, wanaandali mnaweza mkaniita Dogo Janja. Asanteni sana.